Anaweza akapiga makelele barabarani, kavua shati, anazunguka huku na huku, tunasema jamani, hivi mke wake anaishije? Hizo kwanza wewe mwenyewe unazipataga?
Naziona sisi zinakuwa kwenye mtandao nazionaga.
Kuna ambao wanakujia pia wanakuuliza, yani huyu ndo mumeo?
Hapana. Hapana. Yaani kwanza ni kujibu swali la kwanza kwanza nazichukuliaje?
Wanaishije?
Ehe, hiyo kwamba tunaishije. Mimi Mwijaku mnamuona mtandaoni akiwa nyumbani anakuwa Mwemba, sio Mwijaku.
Anakuwa Mwemba.
Huyo piga kelele kwa Mwijaku wake.
Yes. Kwa wewe.
Mambo yenu dharau dharau.
Yaani iko hivyo kwamba hata watu wanaotujua, ukisema mtu ambaye anatujua kwa nyumbani, nani anaongea sana, watakwambia mimi hapa ndo naongea. Umeelewa? Yaani tofauti na anapokuwaga nyumbani.
Okay.
Mtandaoni anakuwa karakta nyingine, nyumbani anakuwa na karakta nyingine. Kwa hiyo nyumbani, yani ile ya mtandaoni na mimi waga na enjoy kama watu wengine wanavyoenjoy.
Okay.
Yes, na nyumbani anakuwa ni mtu ambaye ndo mimi hapa nakuwa naye sasa, yule ambaye ni Mwemba ninayemjua mimi. Kwa hiyo ni mtu anakuwa na karakta mbili tofauti. Hilo la kwanza. La pili umeuliza?
Ah, la pili ndo umeshajijibu kwamba wewe wala watu wanakujiaga, yani ile kukudie kukwambia
Aha, no, hawanijii kwa sababu mimi nilivyojiwekea ni kwamba sikupi nafasi ya kuniuliza kuhusu mwanamume wangu.
Wewe.
Yes. Kuhusu maisha yangu ninavyoishi sikupi nafasi hata mzazi wangu. Yaani mimi ni naishi mimi, mume wangu, mtoto wangu.
Kwa nini umeweka hiyo utoi nafasi?
Kwa sababu kelele zingekuwa nyingi zingenivuruga.
Ah, okay.
Yes, kwa mimi nadili na kichwa changu tu mwenyewe. Sitaki mawazo ya watu wengi. Huyu angenishauri hiki, huyu shauri hiki, ningejikuta napoteza mwelekeo. Kwa mimi yes, kwa mimi nadili na kichwa changu kinavyoniambia nenda kulia, nenda kulia, nenda kushoto, nenda kushoto hivyo.
Maana mume wako ana mambo mengi.
Kwa hata mtu akija akiongea, yani hata waje watu 10,000 waongee huko nje, hakuna atakayebadili nitachokuwa nimekipanga mimi.
Okay.
Yes.
Yani umeona?
Hongera, mke wako ana msimamo.
Ana msimamo. Mke akalelewa na anapenda
Nimeoa.
Umeoa.
kujitapa huyu jamani. Unamsikiaga lakini anavyokuwa anasema mimi ndo nina mke mzuri kuliko watu wote.
Namsikia ndio.
Unamsikiaga. Lakini binafsi unakuwa unasikia raha, uongo ndani ya moyo.
Ndio. Yeah, kila mtu anapenda kusifiwa, especially sisi wanawake tunapenda kusifiwa. Kwa nafurahigi na huwaga si doubt kwenye kunisifia kwake kwamba labda mtu akisema oh, mtu akisema sijui mke mwenyewe sijui sio mzuri sio, mimi kwake ni mzuri.
Ndio.
Kama ambavyo watu hawamuelewi wao wengine, mimi namuelewa ndio hivyo hivyo.
Wewe unamuelewa
Ehe. Yeye ananiona mzuri, wengine wasiponiona mzuri haina shida.
Haija. Kwa hiyo comments za waja kwa ufupi unachotuambia ni kuwa hazikushughulishi na
Kabisa. Yaani
Na uwage wanazisoma maana nyingi.
hazibadilishi chochote.
nasoma sometimes sisomi na hazinisumbui. Yaani hata nisome comment mbaya iweje sipati shida.